Na huyu mtangazaji hapo wa Abedi TV anajiita kubandika na kubandua.
Na kubandua.
Na chama cha mpira wakati wa bwana Abbe Mayele Kinois ni ligi kubandika na kubandua.
Na kubandua.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Siku nzuri, siku njema, mwana Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo ni siku nyingine, siku ya mapambio kweli kweli, siku ya baraka sana. Unajua bwana, ukikuwa unapata nafasi ya kuzungumza na kiongozi, rais wa chama, aiza kiongozi yoyote kwenye hii dunia ya Mungu, basi wewe ujitukuse sana, kwa sababu ni mtu ambaye una bahati yako. Si rahisi sana na si nyepesi sana, iza vyepesi sana. Mtu anaweza akasikia sauti anafikiria eti labda ni vyepesi tu kuomba nafasi kukutana na mtu mkubwa alafu ukapewa kwa uharaka. Mimi huwa nakuwa najivunia sana na kumshukuru Mungu kwa kweli, kwa kuwa rais wa chama ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo na anaelewa ni nini ambayo anaweza akafanya na ni nini ambayo anaweza akasema, na anajua kwamba nikikutana na watu wa design hii ndo watu ambao wananisapoti na wananikamata mkono mpaka nafika hapa niliko leo. Bwana we, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera yuko The King Santo, mzee wa kazi. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo ni siku nyingine, niko ndani ya ofisi ya shirikisho, aiza ofisi ya chama cha mpira kambini Nyarugusu. Na leo nitazungumza na rais wa chama. Mimi huwa sipendi kumuita mwenyekiti, mimi huwa napenda kumuita rais wa chama. Unaona bwana, kwa sababu ukisema rais wa chama ndo anatakiwa kuitwa hivyo, kwa sababu hicho kitengo ni cha kwake yeye. Leo niko naye tena hapa, tutazungumzia zaidi sana masuala ya soka ya kambi ya Nyarugusu. Atuambie kinaga ubaga na maswali mengi sana wadau wanayo. Najua leo majibu yao watayapata hapa kupitia Abedi TV. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Mimi siwezi nikataka tena ajitambulishe kwa kuwa kila muda anakuwa anajitambulisha. Acha mimi niende direct. Ni kiongozi Abbe Mayele Kinois, ndo rais wa chama cha soka kambini Nyarugusu AFRN. Hiyo AFRN ipo siku tutaifungua sisi wenyewe.
Yeah.
Kiongozi, habari ya asubuhi tena.
Ndio. Salama.
Habari ya leo.
Tunashukuru Mungu.
Leo uko nami tena
Mtangazaji wa Abedi TV.
hii ni mara ya tatu sasa hivi naona tunakutana.
Mara kwa mara bana.
Sawa, mimi nikushukuru tu kutupatia nafasi.
Ndio.
Kiongozi, tunaanzia hapa ni kutoa pongezi ya wanasoka wote ulimwenguni kwa kukupongeza kweli kweli. Ligi 6 mfululizo, ligi 5 mfululizo. Naacha ligi 2 nyuma.
Ndio.
Sawa, ligi 2 nyuma naziacha, naenda na ligi 5 mfululizo. Kasako Cup mara 3, Kasa Cup mara 1 na watoto wadogo awamu ya pili. Alafu ligi ambayo imewapa watu nafasi kubwa ya kujua kwamba kweli kambini kuna mabadiliko ya soka ni Kasa Cup. Hapo tutapazungumzia sana. Kwanza acha tutoe hongera zetu kwa kweli. Hongera sana.
Asante sana, nimeshukuru.
Umepambana kweli, umeupiga mwingi.
Mimi nashukuru sana wadau kwa sapoti zao.
Yaani umeupiga mwingi. Kiongozi, ni mbinu gani tuanzie hapa? Mbinu ya Kasa Cup mpaka iishe kwanza bila malalamiko, iishe kwa muda ambao uliotarajiwa, iishe bila kusimamishwa simamishwa, iishe bila kuwa na vurugu nyingi. Ni mbinu gani ambayo ulitumia sana? Tunaanzia hapo kwa Kasa Cup kwanza.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Putin mzee wa kubandika na kubandua.
Sauti ya sana maziwa.
Nishukuru kwa swali hilo. Ni kwamba kadri na mtu anavyokuwa muda mrefu sehemu huwa anapitia darasa.
Ndio. Kweli.
Anapitia darasa, ni somo, na kuna vitu vingi tulikuwa vitilie maanani na hapo vikaa vinatukosti kwa njia moja au nyingine, na ndio maana tukaja tukasema hapana, hata sasa tujisimamie vilivyo, kwa sababu tumelaumiwa sana, pamoja na zile huruma huruma, vijana wetu labda watakuwa hivi, watakuwa hivi, watashuka hivi viwango vyao, kumbe tunajijengea kitu kingine.
Kweli.
Nitoe mfano kama hizi diploma zetu za Kongo, labo labo, sisi tunafikiria tunampa mtoto diploma, lakini tunamuua. Tunamuua kabisa, tunamwangamiza. Kwa hiyo sisi tulichogundua ni kwamba tuwe tunaadhibu hawe mchezaji, vilabu na mambo kaza wa kaza. Tukatengeneza kanuni kimtindo.
Na hicho kimetupa nguvu sana kwenye Kasa Cup. Hatukufumbia macho au mwamuzi au mchezaji au kiongozi yoyote. Ina maana sisi tunakwenda pale tunamwadhibu na mambo yanaenda. Na ndio maana vilabu vinaogopa kwa sasa au wachezaji wanaogopa kwa sasa. Nitoe mfano kwenye Kasa Cup, mchezaji wa Young Boys Sef tukamuondoa kwenye ligi kwa kadi nyekundu kwa kumgusa mwamuzi. Lakini vile vile sasa hivi kwenye watoto wadogo kwa tukio la KNTTZ pamoja na Feba Espoir, tayari barua zimeshaandikwa na zinatoka leo. Golikipa wa KNTTZ pamoja na ule namba 14 beki na wenyewe wameondolewa kwenye ligi kwa kosa la kumpiga mchezaji wa timu ya Feba Espoir. Mambo kama na haya yatafanya mpira wetu uheshimiwe, uwe na heshima, na naamini watoto wadogo na wenyewe tutaenda bila shida hadi sasa.
Ni ligi ambayo ilichezwa kwa muda mfupi kama gisi mimi nilivyotathmini, na ni ligi ambayo magoli yalikuwa mengi na ni ligi ambayo ilionyesha viwango sana vya wachezaji. Kwa kweli tushukuru sana mwekezaji aiza mdhamini ambaye alijitokeza kuchezesha ligi tano mfululizo. Sio jambo rahisi sana. Bwana Kashindi ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo, na kwa sisi ambao ni wanasoka tunazidi kumwombea aendelee kuwa hivyo, kwa kuwa anajua TV ni nyingi sana mazingira yetu ya Nyarugusu, na si vyema na si kweli kila TV kwa anachezesha.
Tena sana.
Mimi ningekuwa na wazo, Abedi TV tumeshaweka bajeti, nafikiria mpaka mwakani, hao wengine wapambane mwaka huu, lakini na sisi mpaka mwakani tutaweka mambo sawa, tutafika huko.
Sio mwakani.
Kasa Cup alikuja na mfumo, aiza tuseme wewe kiongozi ulikuja na mfumo wa hatukuona, sijui kama kulikuwa best loser kwenye Kasa Cup. Unajua best loser hakukuwa best loser.
Kasa Cup hapa. Hata watoto wadogo amna best loser.
Hakuna best loser. Sawa, tutaenda huko. Zile kanuni ulizozisema tuliona watu walizisimamia sana, tungali kwenye Kasa Cup.
Ndio.
Na kuna baki makosa madogo madogo ambayo yapo, lakini sehemu ambako makosa yapo sana sasa hivi ni upande wa marefarisi. Na mtindo ambao umekuja watoto wadogo tutaizungumzia, tuache kwanza, twende hapa hapa. Hawa marefari kwenye mfumo ule ambao walikuwa nao Kasa Cup, ligi nyingi sana hapa zimepita, mfumo ni ule ule. Kwa nini hawakutaka kubadilika mpaka waje wabadilike kwenye watoto wadogo? Ili nitalizungumzia, lakini twende Kasa Cup, marefari ya makosa madogo madogo yataisha lini? Kwa sababu hili ndio ilikuwa changamoto sana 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 sana. Alafu nitaomba ulizungumzie kesi ya AB3 na CD3 na D3. Ni kesi ambayo ilitikisa sana na watu walikuwa wanaangalia kiutofauti.
Ndio.
Na ni mfumo gani ilitumiwa? Nizamu walirudia yale yale makosa ambao wanakuwa wanayafanya kila leo. Wanasubiri mpaka kamati kuu ndio ije itoe majibu ambayo iko sahihi.
Sahihi.
Kama gisi zamani tulikuwa tunasubiri mpaka bodi ndio aje na majibu kabisa. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, kamati kuu inakwenda kujisimamia na ndio wamepewa nafasi kubwa kwa kujisimamia. Why? Ile kesi waliamua kwa kutumia mfumo gani? Nidhamu, na ni kipi kiliwafanya mpaka watoe majibu kama yale, kiongozi?
Ni kweli kwenye Kasa Cup kulikuwa na hiyo kesi, ilikuwa kesi imerindima hata mtandaoni, hata kwenye kijiji cha D3 kulikuwa na shida kubwa, watu hadi kutishiwa maisha.
Kweli.
Lakini baraza la nidhamu alikujiridhisha na ile investigation, ina maana zile enquête waliishia kwa juu, hawakufika kwenye sehemu sahihi, kwa sababu baada ya kuchunguza hizi faili za mikataba ya mchezaji iligundulika kwamba alienda mkopo kutoka D3 Force kwenda D3, alienda mkopo.
Ndio. Kweli. D3. Okay.
Tena si mchezaji mmoja, walienda wachezaji 8 9 kwenye mkopo. Sasa D3 yeye akaeleza kwamba alimsajili tu kati yao wachezaji 9 alimsajili tu mchezaji huyu mmoja, ndo huyo Ikamba, lakini wengine wote wakapanda mkopo.
Umoja.
Lakini ukiwauliza wachezaji wenzake wote wanasema sote 9 tulienda mkopo.
Mkopo. Okay.
Sasa tukirudi kwenye mikataba ya D3 Force tunamkuta Ikamba mkataba umeshaisha.
Kude 3 Force.
D3 Force. Lakini hapa alienda akichezea mapenzi kwa sababu D3 Force ilikuwa ishiriki ligi.
Ndio.
Wakawa wanacheza D3 hawana nini mikataba, kwa sababu ule mkopo wa ligi ulikuwa umeshaisha.
Mkataba. Sawa.
Hiyo CD3 ikamuona mchezaji akasema tayari nipo huru. Akaja tukamsajili kabisa kiofisi. Lakini kesi ikafika mezani, baraza la nidhamu likajiridhisha kwamba ni mchezaji wa D3 City. Kwa mkataba kuanza mkataba wa nyumbani, mchezaji hakuweka saini, mkataba wa shirikisho mchezaji hakuweka nini? Saini.
Sai. Okay.
Nikaenda hivyo, lakini CD3 alikata nini? CD3 alikata rufaa kamati kuu.
Rufaa. Okay.
Basi sisi tukaingia sehemu moja, tukasema tumeshazunguka, hata tukiwaita wote watakuja wakaongea yale yale. Sisi kuna mtu mmoja tu atatusaidia, ni shahidi kwenye makubaliano kati ya timu na mchezaji. Huyo huyo tukamuita mara ya kwanza hajafika ofisini, aligoma.
Ndio.
Mara ya pili akagoma. Mimi mwenyewe nikafika kwao nyumbani, nikamkuta hayupo, nikamwambia mama yake hivi, mtoto wako asipofika ofisini kesho nitamfungia mwaka
Asicheze mpira.
asicheze mpira.
Mpaka kiongozi anafika nyumbani yeye anakimbia.
Nyumbani kabisa kwao na ule mtoto ni shahidi.
Hivi kweli alitoa kidogo cha kwa kumtembeza kiongozi?
Amna, unajua sisi ni watumishi wa. Sasa nikaenda, akaja kesho yake asubuhi saa 3 nimefika nikamkuta tayari yupo hapa.
Sasa
Nikamuuliza, nataka uniambie ukweli, na timu zote ziko pale.
ndio.
Uniambie ukweli, ukipindisha tu maongezi yako na kuadhibu. Wewe ndio ulikuwa shahidi siku Ichamba na saini mkataba wa makubaliano nyumbani. Ni kweli? Akasema hapana, hatujawahi kusaini mkataba wowote na D3 City.
Alikuwa mchezaji wa D3 Force.
Alikuwa wote walipanda, na hivyo alikuwa ni mchezaji wa D3 na hadi leo anachezea D3 huyu shahidi.
Okay. Okay.
Akashuhudia wazi, hatujawahi. Ikiwa ameniweka kama shahidi, hapana, wanadanganya. Lakini nilishindwa kufika fika hapo, mnaniitaita, nilikuwa naogopa, natishiwa. Na hapo tukajirizia kwamba Ichamba hana mkataba na D3, mchezaji huru, na hapo tukamkamilishia kwenda sehemu anayotaka kucheza.
Pongezi sana kiongozi, kwa sababu ile ingeleta taharuki sana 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 hata kwenye vijiji.
Asante. Ndio.
Hata kwenye vijiji D3 C3 kungekuja kitu C, yani mpaka leo, na labda hata timu ya CD3 ingekuwa inaitwa CD3, ingekuwa inaitwa
Ndio ile busara ya Sulemani.
jina jingine. Pongezi, ulizawadiwa hicho. Mwenyezi Mungu alikupa hekima sana.
Nashukuru sana.
Sawa, mimi mwenyekiti huwa mimi nazidi kusema tu kwamba we ni mtu ambaye tuliletewa Nyarugusu kuja kutuonyesha soka jinsi ilivyo.
Ndio.
Zamani tulikuwa na mambo mengi, kila watu walikuwa wanafanya yale wanayojisikia, lakini ulivyokuja ulikuja na mambo mengi na mabadiliko mengi sana. Baada ya kuangalia nafasi ya nani ya kuweka pesa ili ubingwa iza kombe inakuwa ni ndogo sana, gharama zinakuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Tunaomba kwanza ufafanulie watu kuhusiana na hili ili watu wapate kuelewa, kwa sababu kuna baadhi hata ya watu wengine walizungumzia sana ya mambo, hapana, sisi timu tutajipeleka wenyewe, tunaweza, mbona zamani tulikuwa tunajipeleka, lakini sasa hivi shida inakuwa nini? Kombe inakuwa ni ndogo, tunagharimu hela nyingi sana. Na hii iliibuka baada ya watoto wadogo kuja na mfumo mwingine wa kutaka watu wacheze Champions League. Sasa hebu tuambie kwanza hapo ilikuwa kwaje na inaweza ikafanyikaje ili watu wao wanajisikia kwamba sisi hapa kombe iko hivi, gharama zetu ziko hivi. Ilikuwa kwaje?
Wacha kwanza tushukuru wadhamini.
Ndio.
Wanaanza na kidogo lakini wanaendelea kupanda dau.
Ndio.
Kasako alianza 800,000, akaja milioni, akaja milioni na 100,000. Naamini akija raundi nyingine haitakuwa milioni 1 100,000, itafika hata milioni 1 500,000, milioni 2. Kwa hiyo kwanza tushukuru wadhamini kwa hicho wanachokifanya. Na sisi tukiweka pesa za kuchangia hapa, ukiwaambia timu za hapa huwa ndo tunajikosesha kombe kuwa kubwa.
Kweli.
Ukiwaambia kila timu laki, wao wanalalamika. Hela nyingi sana, tunazitoa wapi? Utasikia timu inaweka 50,000. Sasa ni timu 20 mfano, tunapata milioni 1.
Ndio.
Sasa milioni 1 gawa kwenye makundi mbalimbali.
Wale watoto tuseme protocol mfano, ukifika viwanjani wanafanya kazi kubwa.
Ndio.
Makamisa wa mchezo hivyo hivyo au mareferees hivyo hivyo. Pamoja na wachezaji na timu ndo wanafanya hizo gharama, lakini na sisi huku tunahangaika, tuna kazi tunazifanya.
Ndio.
Yes. Lakini niwahakikishie kwamba baada ya watoto wadogo, baada ya Shabani Cup, naamini wadhamini watakuwa na dau nzuri. Tunaenda huyu dola 500 kwa sasa hivi watoto wadogo. Kibadili hapa itakosa 1,300,000 hata na kidogo. Huyu Shabani kwa combine ligi hii na haitokawa kabisa, iko fast. Mshindi wa kwanza ni 800,000.
Daraja la pili na la tatu.
Pili na la tatu. Mshindi wa kwanza ni 800,000, mshindi wa pili ni 500,000.
Kweli hawajawahi kulichezea hiyo kabisa, ndio wanaanza kupandishwa.
Yes, hawajawahi kabisa. Kwa hiyo hapa tunatengeneza mazingira hata vilabu vyetu vinufaike angalau. Lakini niwaambie kitu kimoja vilabu kwamba au wadau, kombe, thamani ya kombe na gharama za timu ni tofauti hata Ulaya hata wapi. Na maana thamani ya kombe haiwezi kufikia gharama ya kilabu husika. Na ndivyo ilivyo hapa kwetu. Lakini tujaribu kwanza kwa timu ijaribu tu kucheza mpira bila ushirikina. Atakuta 1,100,000 anaweza kugharimu zaidi 1,500,000. Ina maana kwamba anaweza kuingia hasara 200,000 ikiwa hajatumia nini uchawi. Lakini tunawahakikishia kwamba wadhamini wapo na naamini kwamba dau itaendelea kupanda kadri na siku zinavyosogea. Ndio hicho ndugu mtangazaji.
Yap, wadhamini wapo na dau itazidi kupanda. Matimu jiandaeni, andaeni matimu zenu, wenye vitu wa matimu, ongeeni na wadhamini, waandae vikosi, makochazi wasimame kama kawaida, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Usiangalie sana ndumba, ndumba ifanye kazi sana kama mchezaji. Ukiangalia sana ndumba kuliko mchezaji, basi peleka ndumba uwanjani, umwache mchezaji nyumbani, uone kama itaenda kukuletea chochote.
Mchezaji, yes. Utacheza nini?
Kwa hiyo mchezaji ndo kila kitu kuliko ndumba. Kiongozi, watoto wadogo wamekuja na utofauti wa pesa, wamekuja na dala.
Ndio. Ndio.
Da,
Za Kimarekani.
wanatuchekecha vichwa kiongozi. Hapa watoto wadogo wanatufikiriaje kweli sasa? Wanataka watu tulale viwanjani kweli? Haya, watoto wadogo wamekuja na dala. Timu ndo zimekuwa nyingi daraja la kwanza.
Ndio.
Kwa sasa hivi kwa haraka haraka kwanza zinasimama vilabu vingapi daraja la kwanza?
Vinavyocheza hao vyote kwa jumla ni vilabu 34.
Vyote Nyarugusu. 34.
Ndio.
Na hivi vinavyocheza 32.
32.
Yaani vilabu viwili tu ndo havikushiriki.
Havikushiriki ligi ya watoto wadogo. Na maana kwenye ligi hii timu zimeitikia kabisa.
Ni timu gani na timu gani?
Kuna timu ya Sevo Sport, kuna timu ya Sharp Boys.
Ndo hazikushiriki.
Kwa sababu ile Power Madrid na Power Boys ni kama vile zimeshindwa kabisa, hazipo tena kwenye mfumo wa daraja la kwanza.
Kuendelea. Kwa nini? Naona Moseka naye aliondoka.
Alishuka daraja kabisa.
Si ndio timu yako?
Katro Sport. Ndio timu ninayoshabikia.
Kwa hiyo sasa hivi alikuja na jina jipya.
Katro Sport. Na leo anacheza na Okapia daraja la tatu.
Kwa hiyo alivunja Moseka akaleta daraja la pili.
Moseka. Ndio. La pili.
Lakini kumeibuka na tumeona Jirafe tena amerudi.
Jirafi naye amejikongoja kwenye ligi hii, yupo na mchezo wake wa kwanza ameshinda.
Yuko vizuri. Sawa, kiongozi, kanuni ambazo zilitumika Kasa Cup ndio zimetumika, zitatumika tena watoto wadogo au kuna mabadiliko?
Kuna vipengele tumeongeza.
Wapatie hivyo vipengele ili waelewe kabisa.
Tuna vipengele vimeongezwa na watu wa naamini vipengele vipo. Sasa itabidi tuchakachue na vipo kabisa, lakini vinaweza kutuchukua muda, ndugu mtangazaji.
Na vipo karibu hapo.
Na kila timu ina kanuni hizi. Kila timu ina kanuni. Tuwasihi tu kwamba wapitie hizi kanuni.
Sina uhakika kama timu zinaweza kupitia kanuni, na hiyo ndio inakuwa shida.
Sasa na ndo kazi yenu nyinyi kama watangazaji kuliongelea sana kuhusu hizi kanuni. Tumeweka vitu vingi sana hapa, tumeongeza kabisa kuhusu mambo mengi, makocha nini, mambo ya vurugu uwanjani, kupiga mchezaji mwingine nini, vitu kama na hivyo. Waende sana kwenye ibara hii ya 18. Ibara ya 18 vipengele waanze A mpaka wafikie kipengele H, watakwenda kuona mabadiliko ya hizo kanuni. Tumeongeza kabisa Vitu vingi.
Kuliongezwa hiyo ibara ya 18 tu
Kwenye kuna vipengele, kwa hiyo ibara ya 18 ndio kuna vipengele vimeongezwa.
vimeongezwa hapo. Kuna mfumo mpya ambao ulitangaza siku ile ya kikao ya wenye viti na maadmini na kiongozi wa makocha, ni kwamba nani zote za makocha ziko hapa, yaani mtu CV zao, watu wakitaka kupata kocha natakiwa waje hapo ofisini moja kwa moja.
CV zao kabisa. Ndio.
Hebu tufahamishe vizuri tuelewe, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewe, watu wapo tu mitaani kule.
Yes.
Je, kabla hujatufahamisha, hivi kuna mfumo wa makocha kuwa aidha wachezaji kuwa na mawakala wao kwa mazingira yetu ya hapa kambini?
Kambini si amna mawakala wa wachezaji.
Lakini mimi nilikuwa nataka nije tukae chini ili niwe mawakala wa makocha wote kambini, niwe ndo wakala wao mkubwa.
Wewe ni mtangazaji wa Abedi TV na kuwa kakala, huwezi kuwa wakala wa makocha wote, hapana. Unaweza kuwa una wakala wa baadhi ya makocha, tena ndugu zako, marafiki zako.
Si mimi nitafungua.
Wewe nina msemaji wangu Baba Juma, lakini wewe ni mtangazaji wa AFRN sasa hivi, kwa sababu hauonekani, uko bize, ndio maana katika kitengo cha utangazaji kwenye shirikisho.
Kwa hiyo mtanipa hiyo nafasi basi
Utapewa hiyo nafasi. Na msemaji wangu ni Baba Juma. Kwa hiyo mimi niombe hichi cha mawakala ni wachezaji watajijengea hichi.
mimi nita ndio wenyewe.
Sio kwamba timu inaweza kumwambia mchezaji, hapana.
Haikuwake kwenye sheria ya soka mchezaji kuwa na wakala,
Lipo.
na
Hata mama wa mtu ni wakala wa mtu.
hapa kwetu ipo kabisa au bado
Lazima kwenye kanuni zetu hapa halipo.
haijatengenezwa?
Haijatengenezwa. Lakini ligi itakayokuja tutakiweka kwenye kanuni. Lazima mchezaji awe na wakala. Ina maana kwamba wakala wake ndo atakuwa anazungumza kwa pahali yake yeye. Wakala ndo anazungumza na timu husika, au wakala ndo anakuja ofisini kusaini mikataba ya nani?
Ya mchezaji.
Ya mchezaji wake.
Okay.
Yes.
Itakuwa ni mfumo mzuri sana, na mi naona inaweza ikaleta mabadiliko.
Tena mzuri sana huu kabisa. Naamini nimejaribu kuomba support ya seminar ya mafunzo, nimeomba support nipate hata hela ndogo, tuwalike makocha, maadmini, watangazaji na hawa nani wati wenye marais wa vilabu.
Ndio.
Tuongee, tujaribu kuweka mambo sawa ili soka yetu ionekane inaenda vizuri.
Basi mimi ile nafasi ya kunani ile hiyo support kuhusiana na semina tutajaribu kulifanyia kazi zaidi na tujue kitakachoendelea.
Ndio.
Si unajua tena mambo yetu jinsi yalivyo, tutajaribu kulifanyia kazi.
Nitashukuru sana kusikia Abedi TV mnaisapoti, pendeza sana.
Hata sisi ma TV hilo tutalipeleka kwenye baraza ili waangalie kama matajiri wetu wanaweza wakalikusanya kwa ajili ya kuleta mafunzo mbalimbali kuhusiana na nani.
Ndio. Fanye hiyo kabisa, mafunzo mbalimbali kwa hao watu.
Sasa kiongozi, tuambie mipangilio ikoje kuhusiana na watoto wadogo?
Watoto wadogo wako vizuri kwa sasa hivi, tuko sawa, tunaenda vizuri. Fainali itakuwa ya kiupekee.
Uwanja gani finali?
Fainali wao wanapendekeza uwanja wa zoni ya 14.
Hapana, waambie sisi tumekataa uwanja wa zone ya 14.
Sio wewe ni mtangazaji.
Sisi watangazaji.
Wao mtangazaji hana la kusema. Ni mtu wa media. Kwa hiyo wao wanapendekeza uwanja wa zone ya 14.
Ndio.
Lakini Shabani yeye kwa Combine League daraja la kwanza la pili anapendekeza uwanja wa Yokohama. M ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo kuna masharti madogo madogo nimempa kwa kutengeneza ule uwanja, amesema ataliangalia, lakini kilabu husika cha sehemu husika lazima kiwajibike na chenyewe ili wawe kitu kimoja.
Ndio. Okay. Shabani ni mdhamini amepatikana wa mpya.
Kwa pesa wa
Ni mdhamini amepatikana wa mpya.
Shabani kabisa ni mtu amepatikana wa mpya. Hesabu hizo ikiwa zimepita basi utanirudishia hela zangu.
Hawezi akarudisha. Hichi kipindi mtaki.
Sawa.
Kwa hiyo tuseme watoto wadogo wamejipanga na wanasema kwamba fainali itakuwa ya kiupekee sana.
Inafana.
Wanasema kwamba niwape maandalizi tayari, niwape maandalizi mapema ya fainali, ni nini na nini kinachohitajika, na tayari tunajua tena kama ulivyonifunza Putin, ndio hicho tena tayari nimeshawapa makorokocho vizuri sana.
mapema,
Lakini hata pia Shabani naye ni kijana yuko vizuri, ni kijana yupo vizuri, anasema kwa vyovyote vile daraja la kwanza mpaka asimame hapa.
Asimame na hapo nako. Wai daraja la 4 mbona kama wanalisahau?
Na hivi bado ndo tunasubiri mdhamini. Ndio maana nilikuwa nataka Abedi sasa yeye kwanza asimamie kwanza daraja la 4, nipate na mwingine wanawake.
Asimamie daraja la 4 na ligi na wanawake. Okay.
Hiyo ndo bado kichwa kina bamba hapa baba.
Ya, okay. Haya, daraja la 4 nalipeleka, nitalifikisha kwenye uongozi na mimi najua uongozi utausimamia bila shida.
Nifikishe, nitafurahi sana.
Sawa, kiongozi, unasema kwamba Shabani ameomba Yokohama, na kweli Yokohama ni uwanja ambao umeusahau sana kiongozi.
Nitafurahi sana. Ndio. Nimeomba Yokohama.
Abedi TV, jicho la nyumbani.